Bibi wakubwa, hamjambo? Maraba, maraba.
Juni 16 ya kila mwaka, siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa kwa lengo la kuwaenzi mashujaa watoto 1000 waliouawa mwaka 1976 kwa kupigwa risasi wakati wakidai haki zao za kuendelezwa kielimu bila ubaguzi. Makundi mbalimbali kwenye jamii yameadhimisha siku hiyo, kila mmoja kwa namna yake, ambapo Ikulu jijini Dar es Salaam, Dr. Samia Suluhu Hassan akakutana na watoto ambao wanaonekana kufurahia uwepo wao katika eneo hilo. Watoto hawa wakiwa katika viwanja vya Ikulu wameonyesha uwezo wao wa kufanya mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuchora bendera ya Tanzania, huku mwalimu wao akiwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Amechora vizuri eh? Wamechora vizuri, ndizo rangi zenyewe, si ndio?
Dr. Samia pia ametumia fursa hiyo kuwatembeza watoto hao kwenye baadhi ya maeneo Ikulu.
Umemwona? Nani atapiga picha na simba? Mnataka?
Katika hatua nyingine, uongozi wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam wameadhimisha siku hiyo kwa kuwakutanisha watoto 13 waliopo kwenye mahabusu hiyo.
Watoto wetu wanahitaji malezi bora sana. Malezi ya watoto yanategemea sana ustawi mzuri wa mzazi mwenyewe. Ukikosea kuelewa thamani ya mtoto uliyemzaa, utakosea kuishi namna ya kumlea mtoto uliyemzaa. Sasa kubwa mno linalotuathiri wazazi wa leo, wazazi wa leo wengi hatulei watoto bali tunachunga watoto.
Kama kituo tunao wajibu wa kutoa huduma za marekebisho ya tabia kwa watoto waliokinzana na sheria. Kwa watoto hawa tunawataka wawajibike. Kwa hiyo wakiwa hapa wanajifunza mambo mbalimbali.
Aidha, siku ya mtoto wa Afrika inaadhimishwa kwa kuangalia maslahi mapana ya mtoto wa Afrika, na kutokana na hali hiyo inapaswa watu wazima kujitolea kwa hali na mali ili kushughulikia changamoto zinazowakabili watoto katika bara la Afrika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.